Rais William Ruto amesema sekta ya kilimo nchini imeimarika kwa kiasi kikubwa, akieleza kuwa mageuzi ya kidijitali na sera mpya za serikali yameongeza uzalishaji na mapato ya wakulima. Akihutubia kwenye maonyesho ya biashara ya kimataifa jijini Nairobi, Rais alisema serikali imesajili zaidi ya wakulima milioni 7.1 kwenye mfumo wa kidijitali.
We have managed to stabilize the agricultural sector. We have digitized the whole space, registered 7.1 million farmers. Now we have reliable data to run our agricultural policies and to create and to invent and to innovate every intervention that is going to boost our agricultural productivity.
Katika sekta ya chai, uzalishaji umeongezeka kwa asilimia 12 huku mapato yakipanda kwa zaidi ya asilimia 40 kutoka shilingi bilioni 138 mwaka 2022 hadi bilioni 215 mwaka 2024.
Uzalishaji wa chai umeongezeka kwa asilimia 12 huku mapato yakipanda kwa asilimia 40 kutoka shilingi bilioni 138 mwaka wa 2022 hadi shilingi bilioni 215 mwaka wa 2024. Mapato ya wakulima wadogo yamepanda kutoka shilingi 50 kwa kilo moja hadi shilingi 64 kwa kilo moja ya majani mabichi ya chai.
Rais aliongeza kuwa shirika la maendeleo la Kenya limepata mkopo nafuu kwa shilingi bilioni 3.7 kwa ajili ya KTDA ili kuboresha mitambo ya viwanda vidogo vya chai na kupunguza gharama za uzalishaji.
I'm also happy to report that the Kenya Development Corporation has secured a Kenya shillings 3.7 billion concessionary loan to KTDA to modernize equipment in smallholder factories, reduce production costs, and diversify into orthodox tea to address the global glut in black CTC.
Aidha, rais alieleza kuwa mageuzi hayo tayari yamepunguza uagizaji wa mahindi kutoka nje kwa karibu asilimia 70 kutoka magunia milioni 9.9 mwaka 2022 hadi magunia milioni 3 mwaka jana, akisisitiza kuwa mwaka huu hakutakuwa na uagizaji wowote kutokana na matarajio ya mavuno ya kutosha.
Uagizaji wa mahindi kutoka nje umepungua kwa karibu asilimia 70 kutoka magunia milioni 9.9 karibu milioni 10 mwaka wa 2022 hadi magunia milioni 3 peke yake mwaka uliopita. Sitarajii ya kwamba kutakuwa na mahindi yoyote yatakayoagizwa kutoka nje mwaka huu kwa sababu tunatarajia mazao makubwa zaidi.
Katika maonyesho hayo, waziri wa kilimo Mutahi Kagwe, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na mwenyekiti wa kitaifa wa Agricultural Society of Kenya Edith Onzere pia walihutubia.
The Nairobi International Trade Fair is a platform for cutting-edge technologies, innovations, and partnerships that are shaping productive and competitive agricultural and trade sectors.
It is for the first time now that we are not importing sugar as a country. People don't realize that it has never happened before.
We appreciate the support rendered to farmers through targeted production side inputs, linkages to markets, and guaranteed minimum earnings. We are already witnessing, sir, the result of this transformation and reforms through increased production of maize, sugarcane, tea, rice, coffee, dairy, and meat value chains. Very importantly, farmers are getting higher earnings for their produce and on time. Your Excellency, the Minister will continue to accelerate this transformation by enhancing crop and livestock quality and production, local value chain addition, and technology adoption, among other interventions.
Kwa mujibu wa rais, hatua hizi ni nguzo muhimu za ajenda ya mageuzi ya uchumi wa bottom up zinazolenga kuongeza kipato cha wakulima, kupunguza gharama za maisha na kulifanya taifa lijitegemee kwa chakula.
To us, the leaders, the opportunity for Kenya to be in the first world is now.
The opportunity is for us to take up our responsibility, fashion what will take Kenya to the next level, work on it as though our lives depend on it, and make sure we take Kenya to the next level. I am persuaded that that is how Kenya is going to move to the next level.
Nikiripotia Al-Haajar TV, mimi ni Abdurrahman Toya.